Hello. Hamjambo wanafunzi wangu wazuri. Habari za asubuhi kwa wale ambao kwao ni asubuhi, habari za mchana, habari za jioni, popote ulipo around the world, ulimwengu mzima, Tanzania, East Africa na kwingine kote. Wewe ambaye uko hapa kwa ajili ya kujifunza Kiingereza from scratch au uko hapa kwa ajili ya kuimprove, kubrush brush Kiingereza chako. Karibu sana. Mimi ni Debra, mwalimu wako wa Kiingereza. Ninakukaribisha katika chaneli yangu ya Mwalimu wa Kiingereza ili kwa pamoja tuweze kujifunza na ku improve Viingereza vyetu. Karibu sana. Sasa basi, kumbuka somo lililopita tuliongelea muundo wa sentensi na tukaanza na subject ambayo ni mwanzo wa sentensi ya Kiingereza, sentensi ya Kizungu. Tukasema sehemu ya kwanza ya sentensi inaitwa subject. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali naomba upitie kwanza video zilizopita ili tuweze kwenda pamoja. Sawa sawa, ndugu zangu, sawa. Sasa ni leo tunaongelea sehemu ya pili ya sentensi ya Kiingereza. Sehemu ya pili ya sentensi ya Kiingereza ambayo tulisema ni verb. Ni nini? Ni verb. Verb ni nini sasa? Verb ni kitendo. Kwa kifupi kabisa, huko mashuleni tulifundishwa kama kitenzi, kitenzi. Okay, ndio hiyo hiyo. Kitendo, kitenzi. Okay? Lakini sasa hapa tujifunze kishule shule. Hapa tunajifunza kuongea na kuandika Kiingereza safi. Okay? Hatujifunzi hapa kwa ajili ya kufanya mtihani, hapana. Kabla sijaendelea, ndugu mtazamaji wangu, mwanafunzi wangu mpendwa, usisahau kulike, kucomment kama una swali au maoni yoyote na kushare please, ili channel yetu iweze kugrow. Sawa, nami nipate nguvu ya kusonga kufundisha. Sawa sawa, ndugu zangu. Haya, sasa kitenzi ni nini? Kitenzi ni kitendo kinachofanyika, na kitendo hiki kimegawanyika mara mbili. Kitendo chochote katika lugha yoyote kimegawanyika mara mbili. Kuna kitendo cha kinachoonekana, mtu anafanya kitendo, na kuna kitendo ambacho hakionekani, yaani tunaita kitendo cha kuna hisia au kitendo cha hali, kitendo cha hali. Kwa hiyo vitendo vimegawanyika mara mbili. Kuna kitendo cha action, namba moja inaitwa action verb, na kitendo namba mbili kinaitwa state verb. Hebu sema state verb, state verb. State manake hali, hali ya kuwa kitu, hali ya kuwa. Okay, hali ya kuwa jambo fulani au kitu fulani. Sawa sawa, alrighty, tuko pamoja. Sawa. Kwa hiyo tuna aina mbili za verb. Verb ya kitendo, action verb, na verb ya hali, state verb. Tuanze na verb ya kitendo. Verb ya kitendo ni kitendo, kwa kifupi, maelezo mafupi yaliyonyooka, ni kitendo ambacho kinaonekana. Kwa mfano, to play, kucheza; to eat, kula; to write, kuandika. Sawa sawa, yaani unamuona mtu anaandika, anafanya kitendo. Kucheza, unamuona mtu anacheza mpira, unamuona ni kitendo cha kucheza. Kula, unamuona mtu anakula. Sawa sawa, eh? Kuongea, unaniona hapa naongea, hii ni kitendo ambacho ni action verb, unaniona kabisa naongea. Lakini